Yes, ebana, ni ndani ya tamthilia yako pendwa kali na kusisimua, tamthilia ya Kesari, tamthilia ambayo imekuwa na wingi wa matukio ya kuvutia sana. Sasa leo baada ya Kesari kupelekwa shule, hakika anaapa mbele ya mama yake na kusema kwamba yeye anataka asome na kuwa mwanamke mwenye mafanikio kwenye familia yake. Lakini upande wa mdogo wake na Harumatsin afurahia kwa kitendo cha kumwona mzee na kumwambia mwenzake kwamba huenda ikawa Mungu ametuletea huyu baba kwa ajili ya manufaa ya hapa na pale. Lakini baada ya muda mfupi baba yake na Kesari anarejea nyumbani kwa spidi, huku akimtafuta Kesari na kuuliza kwamba Kesari yuko wapi. Lakini baada ya kumkimbilia anaona Kesari anadondoka chini. Sasa hii ni Kulfi Online TV, kituo chako bora ambacho tunakuletea mwendelezo wa tamthilia mbalimbali. Nikusihi tu uwe pamoja nasi kwa kusubscribe, kulike, kushare na kucomment. Kwa kufanya hivyo utakuwa umejiunga nasi moja kwa moja na hautazijutia MB zako, kwani sisi kila siku tunajifunza kuwa bora zaidi ya jana. Sasa baada ya Kesari kupelekwa shule akiwa na matumaini makubwa, huku nia yake ikiwa ni kusoma na kuwa mtu mkubwa, hatimaye leo hilo anadhihirisha mbele ya familia yake na kumwambia mzee mmoja kwamba mimi natamani sana nisome na nije kuwa mwanamke mwenye mafanikio kwenye familia yangu. Huku mzee yule akimuuliza kwamba ni nani tena wewe, mbona unasema maneno kama hayo? Lakini kumbe Kesari amedhamiria kwamba tayari yuko tayari kusoma na kuwa mtu mkubwa mwenye mafanikio juu ya elimu ambayo anaipata hivi sasa. Lakini basi sio kila mtu anayekuona unafanya jambo lako huenda ikawa anapenda kile unachokifanya. Baada ya baba mdogo kuona kwamba huenda ikawa kweli Kesari atakuja kuleta mabadiliko makubwa kwenye familia, huku akimwona kwamba ni mtoto mwenye mjanja na akili nyingi sana, basi baba mdogo anaamua kumfanyia figisu na kumtumia mtu mwingine kuhakikisha kwamba Kesari anayapoteza maisha yake, kama ilivyokuwa ada kwamba nia yake ni kuhakikisha kwamba anaiteketeza familia ya ndugu yake. Basi nyumbani mama yake na Kesari anashikwa na wasiwasi sana na kusema kwamba muda huu Kesari angetakiwa tayari amesharejea nyumbani kutoka shule. Sasa yuko wapi mpaka saa hizi, mbona simuoni? Lakini muda umesonga na umeenda mbele sana, bado Kesari hajarejea nyumbani. Sasa Kesari yuko wapi na mama yake kwa nini anamuulizia kwa majira haya, ameelekea wapi? Lakini baada ya muda mfupi kupita, mzee mmoja anasikika akisema, unajua nini kitu chawa, kuna jambo ambalo linaendelea, bado mimi sijalielewa kwamba ni jambo gani na linanitia mashaka sana juu ya Kesari. Basi ghafla baada ya Kesari kurejea nyumbani anaonekana kuwa tofauti sana, na shangazi yake anauliza huyo mtoto ni nini kimemtokea, huku akiwa na wasiwasi sana Kesari, lakini pia hayuko katika hali ya kawaida kama kila siku anavyoonekana. Lakini sasa upande wa baba mdogo leo ameshikwa na furaha baada ya kukutana na mzee mmoja, huku akimwambia Kalas kwamba anashukuru Mungu kwa sababu huyu mzee huenda ikawa ameletwa kwetu kama bahati Kalas. Basi baba mdogo huenda ikawa ana nia ya kumtumia yule baba kivingine na sijui atamtumia kwa njia gani. Lakini baada ya kusema maneno hayo, basi Kalas anamwambia umechanganyikiwa we jamaa, unamaanisha nini unaposema hivyo? Basi huenda kukawa kuna malumbano kati ya rafiki yake na baba mdogo pamoja naye, lakini Kalas bado hajaelewa kwamba jamaa anawaza nini. Upande wa pili sasa, Wayaga ambao leo yuko kwenye pambano kubwa sana ambalo huenda likawa lina manufaa katika pambano hili, basi yuko uwanjani na ni mchezo wa mieleka, lakini Yaga anaomba ruhusa ya kupigana na kusema kwamba naomba ruhusa ya kupigana jamani. Basi jamaa anaomba ruhusa ya kupigana. Sasa sijui akiwahiwa na kupoteza pambano itakuwa ni aibu kubwa sana. Lakini sasa jambo ambalo linakuja la kutusikitisha, siku ya pili baadaye Kesari akiwa anatoka shule, hatimaye leo anakutana na mikiki mikiki na anakutana na watu ambao yeye mwenyewe hawaelewi kwamba wametoka wapi. Anashangaa akiwa chini na watu wakiwa wamemsimamia pale kwa nia ya kumteka.
Hakika Kesari alisikika akiita baba na mama, lakini baada ya kuita huko nyumbani, mama moyo ulimshtuka na kupata wasiwasi, huku akiletewa taarifa za Kesari na hata asimuone nyumbani kwake. Basi mama alisema, natamani nikamuone huko aliko. Kesari yuko wapi? Nionyesheni jamani mtoto wangu kwamba yuko wapi. Hakika tumbo la uchungu lilisikika likikata baada ya kusikia jambo ambalo limemkuta Kesari. Basi siku zilisogea na Kesari alirudi nyumbani akiwa sio mzima sana wa afya. Basi tunamuona mama yake anafurahi sana kwa kumuona Kesari, na baada ya kurejea basi Kesari anaomba Mungu kwamba mama asije akakamatwa, kwani atapata adhabu kubwa sana. Ni baada ya Kesari kuonekana anacheza mieleka, yani mambo yamekuwa ni mengi sana. Sasa upande wa pili, Kesari leo anaombewa na kumwambia kwamba anayekwa anakabidhiwa kwa Mungu ili azidi kumlinda. Lakini mzee mmoja alisema huenda ikawa kuna kitu ambacho Kesari anamficha mkuu ambaye ni baba yake na hataki akijue. Basi pale pale tunamshangaa mzee mkubwa anaingia huku akiwa anakimbia akiwa anatamani kuonana na Kesari huku akiuliza kwamba Kesari yuko wapi. Lakini pale pale tunamwona Kesari anaishiwa na nguvu na anadondoka chini. Sasa ni nini kimemkuta Kesari? Tutapata kujua katika episodi inayofuata, lakini pia tutajua hatima ya bamdogo juu ya maandalizi yake anayofanya kuhakikisha kwamba anateketeza familia ya ndugu yake, lakini pia upande wa Yaga katika mashindano atafikia stage gani? Je, ataweza kukirisi kiti cha baba yake? Mimi kwa leo sina la ziada, nikwambie tu tukutane kesho kwa mwendelezo mzuri wa tamthilia yako pendwa. Unachotakiwa kukifanya ni kusubscribe, ku turn on notification ili kuwa kwanza kupata update zetu za kila siku muda sana katika mahuu. Bye bye.